Leo ni Ijumaa ya Septemba 11, 2020. Natumai hujambo mtazamaji wa Clouds TV. Ni wakati wa Clouds Habari sasa, karibu sana. Jina langu Mahija Zayumba, lakini siko peke yangu. Kwa upande wa viwanjani yuko Jacob Mbuya. Jacob, mambo vipi?
Mahija, nimefurahi kukuona na niko vizuri kabisa kukupeleka viwanjani, na kubwa huko tutaangazia yale yaliyojiri pale katika ofisi za makao makuu ya klabu ya Yanga baada ya uzinduzi wa jezi mpya ya msimu huu.
Ndio.
Nini kilifanyika na nini kilitokea pale katika uzinduzi?
Sawa Jacob, basi baadaye nitakuita tena hapa. Jaji mstaafu Mark Bomani ambaye alikuwa mwanasheria mkuu wa kwanza wa Tanzania amefariki dunia usiku wa kuamkia leo Septemba 11, 2020 katika hospitali ya Taifa Muhimbili. Tupate taarifa kamili na Sofia Kesi.
Mapema leo afisa uhusiano wa hospitali ya taifa Muhimbili Aminieli Aligaesha amethibitisha na kusema kuwa jaji mstaafu Mzee Bomani alilazwa hospitalini hapo kwa siku 24.
Marehemu Jaji Mark Bomani alifariki jana majira ya saa 4 usiku tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2020, na kabla ya kifo chake amekaa hospitalini kwa siku takribani 24. Kwa hiyo hii ndiyo taarifa ambayo tunaweza kuitoa, na ni kwamba kwa kweli madaktari wetu walijitahidi kuokoa maisha yake, lakini kwa mapenzi ya Mungu tu amefariki dunia jana saa 4. Kwa hiyo tunawapa pole familia ya marehemu na watu wote ambao wameguswa na msiba huu.
Viongozi mbalimbali wakiwemo wale waliowahi kufanya kazi na marehemu wametoa salamu za pole kwa familia. Chama cha Mapinduzi nacho, ambapo kupitia kwa katibu wa itikadi na uenezi wake Humphrey Polepole ameandika kwenye mitandao kuwa CCM tumepokea kwa huzuni taarifa ya kifo cha jaji mstaafu Mark Bomani, mwana CCM na mwanasheria mkuu wa kwanza wa Tanzania. Uongozi unatoa pole kwa familia ya wafiwa na wote walioguswa na msiba huu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Jaji mstaafu Mark Bomani alizaliwa Oktoba 22 ya mwaka 1949 huko Wete, Pemba, visiwani Zanzibar, na aliwahi kuhudumu kama mwanasheria mkuu wa kwanza wa Tanzania kuanzia mwaka 1965 hadi mwaka 1976. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Baraza la Taifa la Kiswahili BAKITA limesanifisha zaidi ya maneno mapya 200 ya istilahi za kimazingira, ukiwa ni mkakati wa baraza hilo wa kupunguza maneno mengi yanayotumika isivyostahili. Aziz Kindamba ameandaa taarifa hii ambayo hapa inasimuliwa na Ntibashima Edward.
Wakati lugha ya Kiswahili ikiwa inazidi kukua kila uchwao na matumizi yake yakifikia katika mataifa mengi zaidi ulimwenguni, bado usanifishaji wa maneno na istilahi mbalimbali umekuwa ni changamoto, hali inayosababisha maneno mengi ya Kiswahili kutokuwa rasmi. Kwa kutambua changamoto hiyo, Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA limeendesha warsha siku ya kusanifisha istilahi za kimazingira kama anavyobainisha mwenyekiti wa baraza hilo Dr. Method Samueli.
Hata tunaposanifisha sasa istilahi za CORONA, ugonjwa umekuwepo tangu mwaka jana mwezi Disemba, na tuliacha watu waanze kutafuta wenyewe. Kwa hiyo wameanza COVID-19, akasema hivi ni nini hii? Basi ugonjwa wa mapafu. Yaani wamehangaika. Mwishoni kabisa ndio tunaibuka wanasema ni uviko 19. Kwa hivyo hiyo changamoto inafanya wakati mwingine tuwe na ugumu katika kusimamia matumizi ya Kiswahili sanifu.
Kwa upande wake, katibu mtendaji wa baraza hilo Consolata Mushi ameeleza umuhimu wa kusanifisha maneno hayo ambayo yatatumika katika mfumo wa kimazingira.
Tunatoa wito kwa wanajamii kuanza kutumia maneno haya ya Kiswahili, kwa maana ya kwamba msamiati wa lugha ya Kiswahili unakuzwa kwa namna ambavyo tunaweza kutumia maneno yetu wenyewe badala ya kujielekeza kwenye maneno ya Kiingereza. Kwa wakati mwingine tumekuwa na dhana kwamba Kiswahili hakitoshelezi, pengine maneno ya Kiingereza mengine hayatapata visawa vya Kiswahili.
Baraza la Taifa la Mazingira NEMC liliwakilishwa na afisa sheria mkuu Angela Kileo ambaye alieleza namna walivyopokea maneno hayo mapya ambayo hapo awali hayakuwa na Kiswahili chake fasaha.
Tunaona kwamba sheria zetu na pamoja na sera na kanuni nyingi zipo katika lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo tunatafuta maneno ambayo yatafaa katika lugha yetu ya Kiswahili. Na tumeona kwamba tumepata maneno mengi, kwa leo karibu maneno 200 na zaidi ambayo yatatumika rasmi katika lugha ya Kiswahili na katika mazingira kwa tutayatumia kuanzia sasa. Kwa hiyo tutaomba nyinyi kama waandishi wa habari mtusaidie kuyasambaza maneno yatumike na yazoeleke katika jamii.
Zaidi ya maneno 200 ya istilahi za mazingira yamesanifishwa katika warsha hiyo.
Kimataifa, Rais wa Marekani Donald Trump na mpinzani wake wa chama cha Democratic Joe Biden leo wamezuru eneo moja la jimbo muhimu la uchaguzi Pennsylvania, ilikoanguka moja ya ndege zilizokuwa zimetekwa nyara wakati wa mashambulizi ya kigaidi ya Septemba 11, 2001 nchini Marekani. Taarifa zaidi na Hussein Mihayo.
Trump na Biden wanatumia fursa ya hafla hiyo ya kumbukumbu kujionyesha kwa wananchi wakiwa kama wagombea ambao wanachuana vikali katika uchaguzi mkuu utakaofanyika baadaye mwaka huu. Biden kwanza atakuwa mjini New York leo kuhudhuria hafla ya kumbukumbu ya miaka 19 tangu mashambulizi hayo ya Al-Qaeda ambayo yaliwaua watu 3,000 katika jengo la World Trade Center. Kisha ataelekea Shanksville, Pennsylvania, ambako ndege ya abiria ilianguka baada ya abiria kujaribu kuchukua usukani kwa kuwakabili watekaji nyara wa Al-Qaeda. Trump hatakuwa New York, lakini atawakilishwa na makamu wake Mike Pence.
Na sasa ni zamu ya usiku kama mchana. Eneo la Msimbazi Kariakoo jijini Dar es Salaam, unapopita nyakati za mchana katika eneo hilo unashuhudia biashara mbalimbali zikiendelea ikiwemo uuzaji wa viatu, nguo pamoja na bidhaa kadha wa kadha. Lakini jua linapohitimisha utawala wake na giza kuchukua nafasi, mambo huwa yanabadilika kabisa. Je, ni yapi hayo? Mzee wa usiku kama mchana Ntibashima Edward ameibuka na hili kutoka huko.
Yes, ni siku ya 11 tangu kuanza kwa mwezi huu wa 9 mwaka huu wa 2020. Tunakutana tena kunako show yetu ya usiku kama mchana, na hii leo nimebisha hodi eneo la Kariakoo hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kilichonileta hapa, kama unaangalia nyuma yangu utashuhudiwa kwamba kuna biashara zimetandikwa hapa na kina mama zangu wanaendelea na shughuli, lakini unapopita nyakati za mchana hapa unakutana na shughuli nyingine tofauti kabisa. Lakini tunataka kujua kina mama zangu hawa biashara huwa zinakuwaje nyakati za usiku, yapi ambayo huwa anapitia. Twenze tumsikie mama mmoja baada ya mwingine akielezea yale ambayo anapitia nyakati za usiku hapa eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Hapa kuna tangawizi, kuna pilipili hapa, kuna vitunguu. Hivi ni vitunguu saumu Na mamangu, pengine twende moja kwa moja tusikie kutoka kwako. Kwanza majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Siajabu. Natokea maeneo ya Vingunguti. Niko na biashara zangu hapa. Napata riziki. Naishi na watoto. Watoto wana
Kwanza kikubwa mama, kabla hujanipa mambo yote, nataka kujua ni kwa nini biashara hizi uliamua kuendesha nyakati za usiku na simu.
Hizi naendesha nyakati za usiku, nauza watu ambao wanaotoka makazini, ndo wanapita pita hapa, wananunua biashara, basi ninajipatia riziki, naishi na familia yangu.
Haya, kutoka kwa mama si ajabu. Watu angalie tena biashara nyingine bwana. Hapa tunashuhudia kuna bamia, bwana. Nyanya chungu, Vitunguu. Mamangu, twende pengine moja kwa moja naye tukusikie. Kwanza majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamida Ramadhani.
Na kwako wewe pengine tunajua kila mtu ana mambo ambayo huwa anapitia wakati wa usiku. Wakati wa usiku si tofauti na mchana. Kwako wewe pengine ni yapi ambayo unapitia wakati wa usiku, wakati wa biashara yako hii?
Ya kupitia, yani kupitia kama
Yaani kuna changamoto gani ambazo unakuta?
changamoto kwa kipindi cha nyuma, wale wenye pesa za bandia tu walikuwa wana nani, wanatubabaisha babaisha. Sikuwahi kuigundua mara ya kwanza. Ameniletea hapa, nimemuuzia vitu, baadaye nikaweka, sijajua kwa siku ile. Asubuhi naenda Ilala, maana tunaendaga Ilala ndo tunaenda kununua vitu kwa jumla. Naenda Ilala naagiza nyanya, natoa hela ile pale, nimetoa hela nani mbili, 10,000 mbili. Ile moja nimesikia mimi mwenyewe, nikasema hii sio hela.
Mamangu wewe naona unauza tangawizi tu Na vitunguu saumu na vitunguu maji.
Okay. Nataka kujua nini ambacho kikusukuma kufanya biashara wakati wa usiku na si mchana?
Kupishana kibiashara. Hapa wanakuaga wenye simu, kwa hiyo wakishaondoka wenye simu ndo tunakuwa sisi tunafanya biashara.
Yes, bila shaka umewasikia mama zangu ambao wanaendesha biashara hii eneo hili la Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam nyakati hizi za usiku. Wamesimulia mengi ambayo wanawapitia na mimi nisingependa kuongeza chochote kile. Niko na mama zangu hapa tunaendelea na biashara. Eh bwana, kumbuka kabisa huu ni usiku kama mchana. Jina langu ni Tibashima Edward na hii ni Clouds TV Habari. Eh bwana, chao.
Asante sana Ntibashima Edward, mzee wa usiku kama mchana. Na sasa twende tumtazame Mwewe ameona nini na wapi, ungana naye.
Ah, wazee wa afya Ilala, Mwewe leo amewatembelea kwenye eneo lenu la kujidai ambalo kwa jicho lake la kawaida tu haoni kama ni eneo la kujidai tena. Ndiyo, acheni leo Mwewe afoke tu, kama mtachukia basi potelea mbali bwana. Hivi ni sahihi kweli watendaji hususan mnaosimamia afya manispaa ya Ilala kuendelea kubaki kwenye nafasi zenu? Kwa hali hii ambayo Mwewe anaiona hapa, ni wazi nyie hamtoshi kwenye nafasi hizo, kwa sababu mnahatarisha maisha ya wakazi kwa kuacha tu hali hii iendelee kuota mizizi. Hebu tazama maji haya na kinyesi kilivyosambaa kila eneo la mtaa huu. Tazameni vizuri hiki ambacho Mwewe amekiona hapa. Jamani, maji haya siyo machafu tu, hiki ni kinyesi kimetuama hapa. Na kwa mujibu wa wakazi wa eneo hili, hali hii imeshazoeleka, kwani chemba ya mmojawapo ya wakazi hapa huwa inamwaga kinyesi kila baada ya siku mbili. Sasa ndugu zangu wa Ilala, hivi hali hii hamuioni kweli? Au mmeamua tu kukausha watu walipuke kwa kipindupindu? Hii siyo haki bwana, na Mwewe ataendelea kuwafokea mpaka mbadilike. Kutoka hapa Ilala, mtaa wa Mtwara, Mwewe ameonyesha tu kazi imebaki kwenu watendaji wa manispaa ya Ilala. Yeye anaruka zake, lakini atarudi tena huyo.
Hiyo ndiyo kazi yake Mwewe. Tupate mapumziko kidogo, na muda mfupi ujao nitakupeleka kwenye Uchumi Zone.